Oh yeah, ebana, mambo vipi mwana familia na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo ambazo zinakujia kila siku kila wakati. Kama kazi yetu ilivyokuwa kawaida yetu kukuletea na kukupasha yale yote ambayo yamehappen katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa leo kuna moja kati ya taarifa kubwa ambazo tumezikusanya na kukuletea hapa ili uweze kujua nini kinachoendelea kunako anga la michezo, hasa kunako klabu ya Young Africans ambao tayari gari lao limeshakwisha kuwaka kuelekea katika siku ya kesho ambapo watashusha tamasha lao kubwa kabisa la Yanga Day ambalo litakwenda kufanyika siku hiyo ya kesho, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 9, siku ambayo wameiweka maalum na siku ambayo imekuwa ni kubwa kwa upande wa klabu ya Young Africans. Kama tunavyojua, siku ya jana kulikuwa na tamasha la Simba Day. Mambo mengi yalikwenda ku happen katika kipande hiko, lakini masikio na macho yote sasa yanaelekezwa katika tamasha la Yanga Day. Yapo mengi yaliyozungumzwa kuelekea kwa tamasha hilo. Na sisi hapa tukasema tukuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea ama ni nini kitakwenda ku happen katika kipande hiki hapo. Kwanza kwa upande wa ticket, nimepata comment nyingi sana watu wakiuliza kwamba kwa upande wa ticket vipi, hatujaona sold out mpaka sasa ikielekea ni siku moja kuelekea katika tukio lenyewe, na wakilinganishwa na upande wa Simba Sports Club ambao wao siku mbili kabla ya tukio tiketi zikawa zimetamatika. Lakini kuna comment moja ambayo mtu aliweza kucomment hapa akaniambia kwamba Simba wamewahi kumaliza tiketi kutokana na kwamba tiketi zile za siku ya mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kwa maana mechi ambayo ilitarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ikaahirishwa ikapelekwa Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Kuna watu karibia 15,000 walikuwa wameshakwisha kununua tiketi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tiketi hizo zilitunzwa na zimekuja kutumika katika mechi, katika sherehe ya Simba Day ambayo imefanyika hapo jana. Kwa hiyo hakuwahi kumaliza kwa tiketi za Simba imetokana na sababu hiyo kwamba kuna tiketi ambazo zilibaki siku ya fainali ya ambao watu walikuwa wameshakata katika uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya mchezo huo kuhamishiwa Zanzibar. Zimekuja kujumuishwa tiketi hizo ndo imekuwepo kasi ya kuwahi kumaliza katika kuhakikisha wanakata tiketi za kumekuwepo kuwahi kumaliza tiketi na sold out ambazo zimetolewa na wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans wao wameanza moja kabisa, yani ni tiketi ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini mpaka sasa kuna sold out kibao, kilichobaki ni machungwa na mzunguko ni hizo ambazo nazo ni asilimia 80 kwa 75. Kwa hiyo mpaka kesho unaweza kaona kabisa kwamba uwanja utakuwa full house, lakini kama ilivyokuwa kawaida yao wakijaza uwanja wanatumia na uwanja Uhuru ambao umepakana kabisa na uwanja wa Benjamin, wanatumia pia uwanja huo. Lakini kwa hapa kikubwa ambacho kimeelezewa na uongozi wa klabu ya Young Africans kuelekea katika kipande hiki hapo ambacho kitakwenda kutokea ni nini kitakwenda kutokea katika hiyo sherehe ama kilele cha siku hiyo ya mwananchi ambacho kitakwenda kufanyika hapo kesho. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa na wachezaji wenyewe kuelekea katika tamasha lao hilo, hasa walivyokuwa wakiongea na waandishi wa habari hii leo. Yapo mengi yaliyozungumzwa na sisi hapa tunaweza tukakuletea machache kati ya mengi yaliyozungumzwa. Hapa aliweza kuzungumza Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia ni kapteni wa klabu hiyo. Wananchi, kesho mtaona radha ya kitofauti kutoka kwetu. Tumepata kocha mpya ambaye amekuja na mbinu zake. Wachezaji wetu tupo nyuma, wachezaji wake tupo nyuma yake kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi mbinu zote ambazo ametuelekeza mwalimu. Amesisitiza sana nidhamu ya mchezo. Bila shaka huo utakuwa ni wajibu wetu ili kupata matokeo katika mchezo huo.
Kumbukwe siku ya kesho kwamba utakuwepo mchezo wa kimataifa wa kirafiki ukiwakutanisha Bandari FC kutoka Kenya dhidi ya wenyeji Young Africans katika tamasha hilo la wananchi, ambapo pia Bandari wenyewe akizungumza kocha mkuu wa klabu hiyo aliweza kusema kwamba ana mengi ya kujifunza katika mechi ya kesho ambayo watacheza na Young Africans, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo atavionyesha na itaonyesha taswira ya kikosi chake kama jinsi ambavyo alivyoongea. Yanga ni timu kubwa, kuandaa tukio kubwa kama la Wananchi Day ni kuonyesha ukubwa wa klabu hii hapa nchini Tanzania na inaitangaza Tanzania kwenye medani za soka kimataifa kupitia tamasha hili. Ni wajibu wetu sasa kama timu kurejesha heshima uwanjani kwa kuwahakikishia tunakwenda kushinda mechi ya mchezo ujao wa kesho, na burudani pia itakuwepo. Yani licha ya kushinda mchezo na burudani pia itakuwepo. Haya yalikuwa ni maneno ya head coach wa klabu ya Young Africans Romain Folz, ambaye pia alijaribu kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa kesho na tamasha zima la Yanga Day ambalo limepambwa na vitu vingi ikiwemo na huu mchezo ambao utafanyika klabu ya Young Africans wakiwakaribisha Bandari FC ya Kenya. Lakini juzi ama lakini jana alisikika rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akizungumza kwamba mchezo wa kesho ni mchezo wa kirafiki, kwa hiyo ni mchezo ambao hautatumia nguvu nyingi, lakini nguvu zitakwenda kuonekana katika siku ya tarehe 16 ambapo watakutana na mahasimu wao Simba Sports Club katika mchezo wa ngao ya jamii, na alisema kwamba hapo ndo nguvu zitatumika na yale yote ambayo wameandaa watakwenda kuyaonyesha katika siku hiyo. Alisema mchezo wa Yanga Day utakuwa ni mchezo mwepesi, mchezo wa kirafiki, lakini tuna mchezo wetu mbele ambao utafanyika tarehe 16. Mchezo huo kuna watu inatakiwa tukawashughulikie. Aliweza kuzungumza hivyo rais wa klabu ya Young Africans katika mkutano alipokuwa akifungua tawi la NSSF, ambapo mengi yalizungumzwa na kati yake yalikuwa ni hayo. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Yanga bado wana hasira na Simba Sports Club kutokana na kwamba Simba imekuwa ni timu ambayo wamekuwa wakibishana kwa hoja na wamekuwa wakibishana kwa mambo mengi. Ikumbuke kwamba jana tamasha la Simba lilipambwa na mechi ya kirafiki, Gor Mahia kutoka Kenya wakicheza mechi ya kirafiki na Simba Sports Club, lakini watu wakizungumzia kuhusiana na performance ambayo ilifanywa na wachezaji wa Simba ni ndogo mno, huwezi ukalinganisha na performance ya Young Africans. Lakini kitu ambacho watu sasa inatakiwa wajue kwamba Simba nao walikuwa wanajua kwamba siku ya tarehe 16 kutakuwepo na mechi dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo walitumia nguvu kidogo kuhakikisha kwamba wanakwenda kutumia nguvu kubwa katika mchezo huo wa ngao ya jamii ambao utakwenda kuchezwa siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9, ambapo kila timu sasa itakwenda kuonyesha nguvu na itakwenda kuonyesha kila kitu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mechi hii ya dabi ya Kariakoo, mechi ya ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Bana, taarifa zote tutaendelea kuzipata hapa hapa kwetu HNT Media. Na sasa ili uwe wa kwanza kupata update zote za matukio kuelekea katika sherehe hizi za Yanga Day, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Lakini kama umeshakwisha kusubscribe, ni wakati wako kuhakikisha kwamba unacharaza comment yako hapo, alafu sisi tutakuja kuruka nayo na tutakwenda sawa kuhakikisha kwamba tunapeana taarifa za kimichezo. Mwana michezo mwenzangu ambaye umetenga muda wako kuzifuatilia taarifa zetu za HNT Media. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi kila siku. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ambapo utatupata kwa jina la HNT_media_TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu kwa maana ya Instagram, lakini pia kwa TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zinakujia kila siku kila wakati. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika update zijazo, ili mwana wa familia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako kuzifuatilia update zetu.